Nakuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza kutua kwa Majizo na sasa hivi bwana hapa ameweza kumwelezea Majizo kiundani kabisa, na tunafahamu Mange Kimambi hapa juzi bwana aliweza kutupiana maneno kweli kweli, ye pamoja na Lulu, na akaposti mpaka video zake za zamani za nini za ngono, au sio? Ya, lakini sasa hivi naona kidogo ya mambo yameenda yanatengemaa. Mambo yanaenda kidogo yanatulia tulia, si kama ambavyo yalikuwa siku ya jana na juzi. Leo naona kidogo hawa watu wamejikaushia kiukweli. Mange Kimambi ni mtu ambaye ukimchokoza waga anachokozeka, yani ukimpampu waga anapampika. Yani kama ni maji ukitesti tu hivi ngoma waga inamwagika. Kwa maana yake ni mtu wa hivyo. Watu wengi sana wanamuogopa kwa hilo, kwa sababu ni mtu wa kufukua makaburi. Yeah, ni mtu wa kufukua makaburi. So imagine ugomvi tu ule wa hapa na pale, Lulu kukataa kwamba bwana yeye akumfukuza mama yake na nini, Mange Kimambi mpaka akaposti video ya utupu ya Lulu ya zamani sana ambayo alikuwa anafanya mapenzi. Kwa hiyo ni hatari kweli kweli. So Mange Kimambi bwana akatua kwa Majizo na hapa amemuelezea Majizo kweli kweli. Anasema kwamba unataka kumjua Majizo kwa nini anaitwa Francis Kiza? Anasema Majizo ambaye kwa sasa anajulikana kama Francis Kiza, anasema jina lake la zamani ni Rashidi Majei, ni Makonde wa Mtwara aliyekulia Mwananyamala akiwa kama mtoto aliyekuwa hana mbele wala nyuma. Majizo toka alivyokuwa mdogo alikuwa na urafiki na mtoto wa muuza unga aitwaye Jane Cloud Kiza. Anasema kwamba hivyo ilikuwa ni bondi ya mtoto wa mbwa na wa kishua. Anasema kwamba wakati huo Cloud akiwa anasoma, Bwana Majizo alikuwa ni fundi cherehani. Kuna kipindi mtoto akishua Cloud alikwenda kusoma Uingereza. Huko alijihusisha na wizi wa pesa kwa njia ya kadi na pia biashara ya magari ya wizi wa aina ya Range Rover na kadhalika. Alivyorudi Bongo likizo kama kawaida yake, rafiki yake alikuwa ni Majei Majizo. Anasema Cloud alimletea Majizo vifaa vya UDJ kama zawadi, kwani alijua rafiki yake huyo anapenda sana mambo ya mziki. Baada ya muda Cloud alirudi tena Uingereza masomoni na kuendelea na kudili na kazi zake kwamba na kazi zake za upigaji. Anasema kwamba wakati huo Majizo tayari alikuwa ameshaweza kuitumia vizuri, ameweza kuitumia vizuri DJ Kiti. Anasema ndipo akaanza kupiga mziki wa mtaani kwenye vigodoro, mziki kama singeli na mnanda. Anasema kwamba Majizo akabahatika kukutana na Abunakari Sadiki. Anasema kwamba huyu ndiye aliyemwingiza Majizo kwenye mambo ya redio. Anasema kwamba alimtafutia chaneli ya jamaa wa Magic FM. Majizo akaingia Magic FM Kinyamera, akawa anapiga mziki usiku bila mabosi kujua. Hapo ndio Majizo kwamba hapo ndo Majizo Francis Kizo kwamba hapo ndo Majizo for Shizo. Okay, ndio maana kwamba ndo maana yake halisi ilipoanzia. Anasema lakini bado hakuwa mwajiliwa. Sasa wasikilizaji hadi wa mchana wakaanza kupiga simu redioni, tunamtaka DJ Majizo. Anasema mabosi wakagundua Majizo. Anasema kwa mabosi wakaduaa wakasema Majizo ndo nani huyo? Baada ya kuelezwa vyema, mabosi ndo ikabidi wamwajiri. Hata hivyo redio zingine zilikuwa zinamkataa. Umaarufu wa Majizo ukapanda sana, na zaidi ni pale alipoanza ushindani na Nyuki DJs. Anasema kwamba wakina Majizo wakaanzisha kwa fujo kwamba wakaanzisha kwa fujo DJs, wakawa wanauza mixtapes na kuandaa shows za wasanii wa ndani na wa nje. Anasema kwamba hapo pia pakawa na maswali, huyu jamaa hela katoa wapi au ni unga? Anasema kumbuka baba Wa rafiki yake alikuwa ni mmoja, kwamba alikuwa ni mmoja kati ya watu waliohusishwa kwenye biashara hiyo. Cloud Kiza akarudi kutoka Uingereza na hela za upigaji vibunda vya kutosha, amtafute nani mwingine kama si Majizo. Ndio akafungua kampuni EML Entertainment Masters Limited. Hii ilikuwa ikiandaa matamasha makubwa kama Fiesta, na baadaye wakafungua Maisha Club. Maisha Club ilikuwa chini ya EML ambayo ndiyo kampuni ya Cloud pamoja na Majizo. Baba wa Cloud Ninja mwenyewe au Mastermind akaona Majizo kama atamzidi kete mwanaye Cloud, ndipo mzee Kiza akaita kikao cha familia na kuamua kuwa Majizo ataitwa Francis Kiza, yani mwanaye wa kuadapti. Maana mwanaye Cloud Kiza alikuwa akazubaa sana, hivyo ili wasipigwe ni kumfanya ndugu, kwamba ili wasipigwe ni kumfanya ndugu. Lakini pia ikitokea Majizo kafariki, familia yake ya Mtwara haihusiki na mali za Majei. Anasema zote zinaenda kwa Kiza. Anasema kwamba hiko hivi mzee Kiza alikuwa na watoto watatu ambao ni Willy, Cloud Kiza pamoja na Tina Kiza. Anasema kwamba hivyo Majei Francis Kiza anasema kwamba ni wa kuadapti. Anasema naye Majizo kwa njaa pamoja na ufinyu wa ubongo alikubali akijua anapendwa. Mtu wa Mtwara kaingizwa mjini na Wakongo. Anasema hivyo EML pamoja na Maisha Club zikawa chini ya Cloud, Majizo pamoja na Tina. Kuhusu EFM tulia, story inaendelea. Kwa hivyo bidada kwamba kwa hiyo bidada Lulu ama Elizabeth ajipange sawasawa. Anasema kiduchu kinaweza kumuhusu, anasema au kisimuhusu. Anasema baba yao mzee Kiza sababu ya dili zake zinazoeleweka alipigwa, kwamba kwa sababu ya dili zake zisizoeleweka alipigwa risasi na watu wasiojulikana nje ya duka lake Mwananyamala. Siku ya msiba watoto wa marehemu wakatangazwa ni Bwana Majei naye akatajwa. Lo, dunia ilishangaa. Minong'ono pale msibani ilikuwa ni mikubwa sana na hakuna aliyepata jibu. Eti mtoto wa Kiislamu Bwana Rashidi Kawa Francis. 2014 Majizo, Cloud pamoja na Tina wakaamua kufungua Target Company Limited na kubadilisha jina kuwa EFM Radio. Anasema kwamba EFM walifungua baada ya kupata changamoto kwenye upande wa kupata matangazo ya show zao zilizoandaliwa na EML pamoja na Maisha Club. Gharama zilikuwa ni kubwa sana. Alafu pia kabla sijasahau, Majizo alikuwa akipewa hela nyingi sana na mama mmoja hivi jina lake Mama Sewa, alikuwa ni boss wa TBL enzi hizo. Wadau wanasemaga alikuwa sugar mami wake pia. Huyu aliwasaidia sana issue za vinywaji Maisha Club pamoja na udhamini wa show za EML. Anasema kwa sasa EFM Francis Kiza Majizo ana asilimia 40, Cloud ana asilimia 40 na Tina ana asilimia 20. Kwa kifupi, Majizo sio mmiliki pekee wa EFM, yuko share na familia. Anasema EFM ni kampuni ya familia, sio kampuni ya mtu mmoja. Baada ya kuona majukumu yanakuwa mengi, familia hii ya Kiza ikaamua kugawana vya kusimamia. Majizo EFM, Cloud akasimamia ile club Maisha Club, na pamoja na Tina akasimamia EML. Stage zote za EFM zinafungwa na EML kama vile stage za Clouds FM zinavyofungwa na Premier Time Promotion. Hasa kwamba Prime Time Promotion. Hasa kwamba hata hivyo 2017 Bwana Francis Anthony Kiza Majizo aliwekwa ndani na Daud na Paul Makonda kwa tuhuma za kuhusika na uuzaji wa unga. Hata hivyo aliachiwa baada ya kukosekana ushahidi wa kutosha. Ila sasa swali linalojiuliza, kama baba yao alikuwa ni drug dealer maarufu tena wa kuogopwa, hivyo sishangai hata wao kuhusishwa. Pia kuna issue za utapeli wa madini, nyumba na magari zinasemwa sana kuhusu familia. Anyway, tuyache kwa sababu hayana ushahidi wa kutosha.
Ni rumors tu za watu na vitu kama.